Kijana anaingia kwenye ibada ya sala hali ya kuwa amevaa suruale, lakini suruale ile ameiachia, bimaana ameikata kwa lugha yao katakei au muwarisho au mlegezo, ndio majina wanayoyatumia haya. Mtu anaingia kwenye ibada ya sala, ule mkanda ule umelegezwa kidogo, suruale iko chini kidogo ya makalio hapa. Mtu yule anaporukuu, subhana almaliki alquddus, drainage inaonekana. Nikisema hivyo mmenielewa. Mtaro ule wa maji machafu unaonekana, Sheikh. Alafu nyuma kuna wanaume wenzako ambao arrijalu aqwiya, wanaume wenye nguvu za kiume, wanaangalia drainage, wanaangalia mtaro wa maji machafu. Unawapa mwelekeo gani wanaume wenzako, Sheikh? Si watukani na waambieni kweli. Vijana hawa wanaswali, Sheikh, yani kuna kidole Sheikh, kidole hichi Sheikh, kila akitaka kwenda kuna nini anakiingiza kidogo chak, amevuta ile suruali, na mtu huyo amevaa mkanda. Sasa nashangaa ule mkanda una kazi gani mpaka ile suruali imeachiwa, mtaro unaonekana wa maji machafu. Wewe hauna swala ndugu yangu katika imani, kwa sababu sharti la swala yako kukubalika ni kustiri na kuhifadhi uchi wako. Sasa unaposujudu, unaporukuu na mstari wa Sodoma unaonekana, ina maana sala ndugu yangu hauna. Na vijana ukiwaambia maneno haya Sheikh, Shekhe acha zako bwana, anayejua ni Allah swala yakubaliwa ama haikubaliki. Ndugu yangu katika imani, sizungumzi pumba hapa, mimi nazungumza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nazungumza maneno ya Allah jalla fi'ula. Hata kama ndiyo maendeleo, basi maendeleo shekhe wangu ni hayo. Mbaya zaidi, vijana wanakwenda kuvaa suruale ambazo ni pipe, suruale ambayo imebana shekhe. Yaani ukimwangalia yule kijana anavyopata shida na ile suruale, eti ndiyo fashion imeingia. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Wewe ukikasirika hivyo hivyo, ukikubali ni hivyo hivyo tu. Mwanamke anavaa vazi lilobana ambalo sio la kisheria, shepu yake ya mwili ionekane, anadai biashara ni ile ambayo ipo nje ionekane. Hawe mwanamume kwenda kuvaa vazi lilobana, watarajia biashara gani ionekane? Ama na wewe una cheti wataka kuolewa. Hayafai masala haya, wapenzi katika imani.